Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni tarehe 9 hii hapa siku ya Alhamisi mwezi wa 11 mwaka 2017. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa tena na tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, bila kupoteza muda nianze kukusomea magazeti ambayo ninayo hapa mezani kwangu kwa siku ya leo nzuri kabisa hii hapa ya Alhamisi. Na moja kwa moja nianze na gazeti la Mwananchi hili hapa, wanakuambia waziri mkuu awashukia mawaziri kuhusu matamko, agizo la Rais Magufuli kuibua mjadala bungeni. Bomu la ua wanafunzi watano, 43 majeruhi. Afu kwa jua nakwambia mkuu wa wilaya sikuamini au sio bwana kusikia watuhumiwa wa mauaji kituo cha polisi waachiwa huru au sio bwana? Hiyo ni Mwananchi. Nikigeuza kwa nyuma wanakuambia kwamba kocha amrudi awaponza Msimbazi, Simba yazifunika Yanga pamoja na Azam FC. Unaona bwana, afu nakwambia Samatta kufanyiwa upasuaji kurudi Stars Januari. Hiyo ni Mwananchi mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja nakamata gazeti la Habari Leo. Habari Leo anakuambia Majaliwa aonya mawaziri kuchunga matamko yao. Mke amfuata mume nyumba ndogo amuua kwa kisu. Unaona bwana, afu anakuambia JPM avipa masharti viwanda vya sukari. Watoto watano wafa kwa mlipuko. Ushindi wa Simba kujadiliwa. Alafu nakwambia serikali alifikisha ukomo wa mkopa. Serikali yafikisha ukomo wa kukopa. Hiyo ni Habari Leo mpenzi mtazamaji, na kigeuza kwa nyuma nakutana na ushindi wa Simba kujadiliwa. Msuva awapa wenzake siri. Alafu anakwambia tutafanya vizuri bila Samatta. Huyu ni Mayanga mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja nakamata Mtanzania. Mtanzania anakuambia kashfa nzito, vigogo sukari, bomu la ua wanafunzi sita Ngara. Hiyo ni Mtanzania mpenzi mtazamaji. Alafu anakuambia toleo maalum miaka miwili ya Rais Magufuli. Kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji pichani, ni watoto hao mpenzi mtazamaji wakifanywa fanyiwa kidogo matibabu baada ya kulipukiwa na bomu siku ya jana. Nikigeuza kwa nyuma Mtanzania anakuambia Yanga wahusishwa safari ya Ndemla Sweden. Kocha Mrundi apigwa stop Simba FC. Alafu kwa juu anakuambia Black China anasa penzi la Plato. Unaona bwana, hiyo ni Mtanzania mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja ni mkamata Uhuru. Uhuru wanakuambia siri mabilioni hewa ya fichuka, ni yale ya Kaswahili aliyoyaibua JPM, Wachina wadakwa na sampuli ya dhahabu kilo 600. Alafu nakwambia JPM BOT wajipange kuacha kutumia dola. Unaona hiyo ni Uhuru. Na nikigeuza Uhuru kwa nyuma na kuambia Ngoma ataweka Yanga, Msuva Samatta wameacha pengo. Alafu nakwambia hapa Rwanda Mina fulu mchekecho. Umeona bwana, afu Yanga Simba zapigwa nungu. Hiyo ni Uhuru mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja namkamata Rai. Rai anakwambia Ukawa wavurugana uchaguzi wa madiwani, Nyalandu kuwavua gamba wengi CCM. Umeona bwana. Na nikigeuza Rai kwa nyuma nakutana na habari zake za michezo, anakuambia usajili Simba Yanga uchunguliwe kimataifa. Hiyo ni Rai mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja nikamate magazeti ya udaku hapa na katika magazeti ya udaku na gazeti la Amani hili hapa. Amani wanakuambia Sangoma atiwa mbaroni, au sio bwana? Alafu nakwambia madai ya kutorosha mke wa mtu, Sangoma atiwa mbaroni, Dude adaiwa kutapeli. Unaona bwana. Na nikigeuza kwa nyuma Amani wanakuambia rest in peace, mwanasheria mkeo wafariki dunia wakiwa wamekumbatiana chumbani. Alafu nakwambia milioni 400 za Wema milioni 400 za Wema za tajwa ndoa ya Irene Uwoya. Alafu jua nakwambia inauma, bomu la ua wanafunzi 6, alafu majeruhi ni 24. Hiyo ni gazeti la Amani mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja nikamate magazeti ya michezo na kamata Mwana Sports huyu hapa nakwambia Yanga yaleta tarika wembe zaidi ya ajibu. Unaona bwana Fuadi Mtata ashikilia pointi za Simba Mbeya. Hiyo Mwana Sport mpenzi mtazamaji.
Na ndio inakamilisha magazeti ambayo ninayo hapa mpenzi mtazamaji kwa siku ya leo nzuri kabisa hii hapa ya Alhamisi. Kikubwa mpenzi mtazamaji, endelea kukaa na channel yako hii hapa. Kama huja subscribe, kuna neno jekundu hapa limeandikwa subscribe. Kama limeandikwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, basi libonyeze ili hapo neno mpenzi mtazamaji. Pia tufuatilie katika ukurasa wetu wa Facebook, tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Endelea kukaa na sisi Mkatavi TV kwa habari zaidi mpenzi mtazamaji. Nikutakie tu asubuhi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.